Walimu gharama za matibabu la Medical Administrator Kenya Limited kuchelewesha malipo ya malimbikizi ya matibabu yao. Nazo hospitali zimekataa kuwatibu walimu hadi zipokee malipo ya madeni ya awali. Shirika hilo la bima limekiri kuwepo tatizo hilo na kusema kwamba limewasiliana na baadhi ya hospitali na zikasema zisikatae kuwahudumia walimu huku madeni hayo yakishughulikiwa. Mwanahabari wetu Willy Lusige anaangazia masaibu wanayopitia walimu kupata matibabu kipindi hiki kigumu.
Nakutana naye Mwalimu Okindo nyumbani kwake katika kaunti ya Kakamega. Kwa miezi kadhaa sasa amenyimwa huduma za afya katika hospitali zilizoteuliwa na kampuni ya bima ya afya kwa walimu ya MAKL. Kila anapokwenda anaambiwa hatopata matibabu kutokana na kuchelewa kwa kampuni hiyo kulipa madeni.
Unaambiwa kwamba hiyo facility does not offer the service because wale contractors wamedelay kulipa the owners.
Katika kaunti ya Vihiga hali si tofauti. Walimu wameendelea kuugua nyumbani kwa kuwa wanapofika hospitalini wanaarifiwa kuwa hawatotibiwa kupita kiwango cha shilingi 1,000.
They only tested me for malaria and they told me there's another test I was to undergo, but I had to pay for it cash.
Shirika hilo la bima linadaiwa kuwahadaa wamiliki wa hospitali mbalimbali kuwatibu walimu hata waliolazwa, ila wakati wao wa kuondoka hukataa kulipa kwa madai kuwa walimu hao lau walikuwa wagonjwa upesi au hawakufaa kulazwa, hivyo hospitali hizo zikipoteza mamilioni ya fedha.
When a teacher comes and you prioritize, the prioritize is rejected, what do you do? Tell the teacher to go back home or to pay. And you see teachers are like rioting. Why are we telling them to pay and yet they are in an insurance?
Mwalimu Millicent ilimbidi kulipa zaidi ya 100,000 baada ya kampuni hiyo ya bima kukataa kulipa gharama ya upasuaji aliofanyiwa ili kuokoa maisha yake hospitalini mjini Eldoret, licha ya kuwa mapendekezo ya yeye kufanyiwa upasuaji yalikuwa yamekubaliwa.
The services are good. The only problem is when now paying, upon the discharge you are told it has been rejected, so you pay cash.
Hospitali mbalimbali zimesimama kidete kuwa hazitowapa matibabu walimu hadi shirika hilo liwalipe malimbikizi ya madeni ya zaidi ya miezi 4.
The payment of January and February ndio imekuja juzi. Now, getting of drugs, payment of services to our clinicians is becoming a problem to us.
Haya yanajiri huku walimu wakiendelea kukatwa takriban shilingi 2,000 kila mwezi kugharamia mpango wa bima wa MAKL na ule wa NHIF.
I pay two insurance schemes. It doesn't make sense at all because that is like robbery to pay in cash. Where do I get the extra money?
Walimu wakiitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuweka mambo wazi.
The TSC has to come out clean on this.
Kupitia mawasiliano ya simu, afisa wa mawasiliano wa kampuni ya bima ya MAKL Talash Ojing alikiri kuwepo tatizo hilo, japo akisema wamewasiliana na hospitali kadhaa kutowafukuza walimu wanaohitaji matibabu kwa kuwa inashughulikia kulipa malimbikizi ya madeni yaliyopo. Walimu hawajui wataendelea kupata tabu kiafya kwa muda upi, wakiitaka serikali kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora zaidi za afya, hususan kipindi hiki cha msambao wa korona. Willy Lusige, KTN News, Kakamega.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka wanasiasa kusitisha kufanya mikutano ya kisiasa.